Majina ni Ngogoyo Onesmus, mjumbe wa Kajiado North. Yangu ni machache. Kwanza leo nafurahia kulingana na mwelekezo wa Attorney General, aliweza kushauri serikali iweze kutoa pesa za CDF, na serikali imeweka mkataba na kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah kuachilia bilioni 9 kila wiki kuanzia wiki hii, na hivyo nashukuru pia NGCDF imeweza kujitayarisha kwa kugazette the new committee na kuchaguana kama ilivyo kwa sheria, ndio kuendelea mbele. Pesa ikija, watakuwa na watu ambayo wanaweza kufanya kazi ya kupeleka pesa. Nataka pia nijulishe mahakama pamoja na wale wote ambayo walikuwa wameweka kesi kupitia NGCDF. NGCDF haisaidii mjumbe, inasaidia wananchi wa constituency. Hao ndio hupata basari, hao ndio hupata mashule kujengwa, na bila NGCDF itakuwa ngumu kutekeleza mambo ya mashule ya security bila mpango wa CDF. Hapa kando kuna jengo limejengwa na mjumbe aliyekuwa pamoja na NGCDF, haingetimika kama sio pesa ya NGCDF. So I am one of the proponents for NGCDF and telling the judiciary that they should be desist from killing the issue of NGCDF by people who are crooked that believe MPs should do oversight. Oversight, part of oversight is checking on how money is being spent. And with the rallying call of all of us as members of parliament in this 13th National Assembly, we have agreed we will not go low on the issue of NGCDF because it is pro-people, it helps people, and since its inception in 2013, and with the relevant guidance, it has continued to improve the lives of people and their children who can trace their education through NGCDF.